Kwa ishu ya huyu kijana. Huyu kijana umejuana naye lini ambaye sasa amekuja kugeuza miguu yake kuwa ng'ombe?
Huyu kijana nimejua naye toka muda. Toka muda kabla ya kuwa na mganga, nilikuwa na mahusiano naye kimapenzi. Tulikuwa tunapendana. Lakini nilipofika hatua nilivyoenda kule kwa mganga, akawa nishaolewa, akawa ananifuata, kwa sababu nilikuwa na mazoea na yule mke wake. Nikawa naenda pale, naenda pale. Mwishowe nikajikuta nishaolewa kabisa. Nikashangaa kashaenda kulipa mali na posa nyumbani. Tatizo langu nilivyopewa ile dawa, niliambiwa ile dawa ya kuoga, dawa nyingine kwako ni chakula. Kaambia haya, kumbe ile dawa hajanipa ile tatizo, kanipa hiyo dawa ya fanyaje? Ya kumpenda yeye, nikaitu.
Tukio na simulizi mbalimbali zinazotokea mtaani. Leo tumetembea mpaka mtaa fulani hivi kwenda kupiga stori na mke ya mganga. Kama mnajua stori ile ya yule kijana aliyegeuzwa miguu yake ng'ombe baada ya kutembea na mke wa mganga. Watu wengi walikuwa wanajiuliza huyo mke ni yupi? Sasa tupo naye hapa mbele yako na atatusimulia visa vyote na imekuwaje mpaka kufikia kutembea na mganga. Dada, habari yako?
Nzuri.
Dada bwana, umepata umaarufu wa ghafla sana huko mitandaoni. Watu wengi sana wanajiuliza wewe ni nani, uko wapi? Hata sura yako walikuwa hawajaiona. Kwanza unaitwa nani?
Hadija.
Unaitwa Bi Hadija. Hadija, kwanza tungependa ujitambulishe, wewe ni Mrs. nani?
Mrs. ni mganga huyo. Kwa majina yake siwezi kulitaja kwanza. Jina la mganga siwezi kulitaja.
Kwa nini hutaki kulitaja jina la mganga?
Sio lazima kulitaja hilo jina.
Okay, Bi Hadija. Sisi kilichotuleta hapa tulitaka tujue kitu kimoja. Umeliona lile tukio la yule kijana aliyegeuzwa miguu yake kuwa ng'ombe?
Ndio nimemuona.
Yule kijana unamjuaje mjuaje?
Mimi namfahamu, yaani sio kwamba namfahamu, yaani namfahamu afu tena namjua. Namjua vizuri kabisa. Na alikuwa ni kama mpenzi wangu wa nje.
Alikuwa ni kama mpenzi wako wa nje. Vipi lakini moyoni mwako ni nje tu au hata moyoni kabisa?
Mpaka moyoni nampenda.
Unampenda yule kijana na sasa amegeuzwa kuwa ng'ombe bwana, na unasikia unahusika. Vipi hili lina ukweli wowote?
Ndio lina ukweli ndani yake.
Lina ukweli ndani yake. Tungependa utuelezee kidogo ilikuwaje kwaje mpaka anafikia mpenzi wako kugeuzwa kuwa na miguu ya ng'ombe?
Yaani sio kwamba mpenzi wangu, yaani mimi pale nilikuwa nampenda toka zamani. Lakini huyu mganga mwenyewe hata simpendi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo alivifanya. Mimi nilikuwa nimeondoka, nilivyoondoka nikaenda kufanya kazi huko Dar es Salaam. Nilivyorudi kuna tatizo nilikuwa nimelipata, nikajua kabisa kule kijijini kwetu kuna mganga. Kumbe yule mganga anaporudi rudi kipindi hicho alikuwa ananitamani tamani. Kwa hiyo nilivyoenda pale kutibia ile tatizo langu, nilivyopewa ile dawa, niliambiwa ile dawa ya kuoga, dawa nyingine kwako ni chakula. Kaambia haya, kumbe ile dawa hajanipa ile tatizo, kanipa hiyo dawa ya fanyaje? Ya kumpenda yeye, nikaitumia. Ndani ya wiki nikajikuta naanza kumpenda, nikaondoka mpaka kwa wazazi wangu, nikaenda kukaa kwa yule mganga. Nimekaa, nikajikuta naanza tu kumpenda, tunapendana. Na yule mganga sio kwamba hana mke, ana mke. Ni ana mke ambaye ana watoto wawili. Na mimi nikaendelea kukaa hapo hapo. Nikaolewa naye, kanilipia na mali na posa, harusi hatujafanya.
I see. Kwanza umetupa kitu kipya kabisa. Tungependa kwanza kujua wewe na mganga mlijuana kwa muda gani? Yani labda umesema ni wa kijijini kwenu, sasa tangu labda mdogo ulikuwa unamjua huyo mganga au ni ghafla tu ulivyorudi kijijini kwamba unamtafuta mganga ndio ukampata yeye?
Mimi mwenyewe ni wa kijijini hapo hapo, ni mzaliwa hapo hapo. Kwa hiyo nilikuwa najuana naye toka muda. Nilikuwa namfahamu, nilikuwa naona anasikika kwamba anatibia vizuri. Kwa hiyo nilivyokuwa nimesafiri, nilivyoenda kule Dar es Salaam kufanya kazi, nilivyomaliza shule nikaenda kufanya kazi kule Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyorudi nikajua kabisa yule mganga si huwa anatibia vizuri, ni mganga kweli kweli. Nikasema ngoja nikafanyaje, nikatibiwe nyumbani kuna mganga. Kufika kule ndo likanikutaga hilo tukio la kuolewa na mganga.
Okay. Ndoa yenu ina muda gani wewe na mganga?
Ina miaka miwili tu, huu mwaka wa pili toka mwaka jana.
Tangu mwaka jana umeoana naye, alikulipia mahari na umesema ndoa hamkufunga.
Ndio kanilipia tu mali na posa. Sasa unajua mambo ya kijijini, mali na posa tu hivyo. Kwa sababu hata hivyo mimi ile dawa aliyoniwekea kwenye chakula nijikuta mwenyewe tu kama nampenda, nikawa naenda namfuata mpaka pale. Sikupata tena muda wa kuondoka kwenda Dar es Salaam. Nijikuta tu naenda kwa yule mganga.
Kwa hiyo Mrs. Mganga, unataka umaanishe kwamba mganga hajakutongoza kabisa mpaka mnaoana, mpaka mnaishi miaka yote miwili, hajawahi kukutongoza kabisa?
Hajawahi kunitongoza kwa kweli, kwa sababu yani nilijikuta tu mwenyewe nimeenda kule kutokana na kile chakula nilichokula na ile dawa niliyogea, nikajikuta nimeenda pale kwa yule huyo mganga. Mpaka akafika hatua akaja nyumbani akalipia mali na posa, nikawa naishi naye.
Kipindi hicho unamfuata mganga, ni nini hasa kilikuwa kichwani mwako? Ulikuwa unafikiria nini mpaka unaondoka nyumbani kwenda kumfuata kuishi na mganga? Najua sio kawaida. Kawaida mwanaume Kiafrika Afrika anakuja na kuposa nyumbani, halafu ndio anakuja kuendelea labda prosesi zingine mpaka anakuoa. Ilikuwaje kwaje kumfuata na ukamia mwenyewe?
Yaani nilijikuta tu nimeenda pale. Nikawa na, yani kwa sababu nilikuwa na mazoea na yule mke wake, nikawa naenda pale naenda pale. Mwishowe nikajikuta nishaolewa kabisa. Nikashangaa kashaenda kulipa mali na posa nyumbani. Nikaambiwa na wazazi wangu huyu kashakuja kulipa mali na posa, kwa inabidi uende tu kakae pale. Kwa sababu mganga nikaogopa kulogwa, nikaenda kukaa pale.
Na kwa kipindi hicho wazazi wako walichukulieje kitendo cha binti kujipeleka kwa mwanaume na mwanaume mwenyewe ni mganga? Walikichukulieje hicho kitendo?
Kwa kweli huyo mganga ni anatisha. Yaani ana zile dawa kali, kwa sababu akishasema kitu amekisema, akisema kwamba nitafanya kitu amekisema. Kwa hiyo wazazi wangu mimi waliogopa, hawasije wakampoteza mtoto wao, ndo nikakubali mwenyewe.
Ukakubali mwenyewe kuolewa. Haya, hebu sasa twende kwa ishu ya huyu kijana. Huyu kijana umejuana naye lini ambaye sasa amekuja kugeuza miguu yake kwa ng'ombe?
Huyu kijana nimejua naye toka muda. Toka muda kabla ya kuwa na mganga, nilikuwa na mahusiano naye kimapenzi. Tulikuwa tunapendana. Lakini nilipofika hatua nilivyoenda kule kwa mganga, akawa nishaolewa, akawa ananifuata, tunawasiliana, tunawasiliana hata kama mtu amemtuma, anamtuma mtu aje aniite, naenda, nikiwa nimeenda kuchota maji, naonana naye, nasalimiana naye hivyo. Sasa mume wangu kumbe akawa analifuatilia hilo, kumbe anakuwa analijua. Alikuwa akirudi tu nyumbani, mke wangu naomba simu. Muda mwingine nasema simu imezima, kumbe nimeificha, nimeweka ile silence, nimeificha, naambia simu imezima charge. Sasa kuna siku ambaye ni kama juma ngapi hiyo, juma ngapi, sijui Jumanne, sijui Jumatatu, kaifuma hiyo, ilikuwa kama Jumatatu au kama sio Jumatatu ilikuwa Jumanne. Akaifuma hiyo simu yangu, akakuta kuna zile meseji za yule kijana. Akamwambia, huyu wewe vipi? Nikamwambia, nani huyu, hii namba? Huyo mkaka sikumsifu. Nikamwambia namba ngeni, mdogo wangu aliazima. Kama ni namba ngeni, mdogo wangu aliazima itumie, kuna mtu alikuwa anawasiliana naye. Haya, lakini we mke wangu saizi umeanza kubadilika, inaonekana zile dawa zilikuwa zimeshaanza kufanya kuishaisha. Akasema mke wangu inaonekana saizi umeanza kubadilika. Nikasema hapana mume wangu, mbona mimi sijabadilika, nipo vile vile. Haya haya, kumbe mwenzangu kalichukulia serious. Kuna siku nilikuwa nimeenda kwenye maji tena. Kama kawaida tunakutana na yule kijana. Tukawa tunaongea, tunapiga story kwamba baadaye tutakutana. Ilikuwa mida kama ya asubuhi asubuhi. Kwamba tutakutana mchana mchana hivi. Haya, kumbe mwenzangu unavyoenda kwenye maji anafuata nyuma nyuma. Nikarudi nyumbani. Nilipofika pale nyumbani, vipi kwani wewe yule kwa unaongea naye kule kwenye maji ni nani? Nikaambia kwenye maji? Mimi mbona sijaongea na mtu yoyote. Una uhakika hujaongea na mtu yoyote? Nikaambia ndio, mimi sijaongea na mtu yoyote. Labda kuna wale wamama waliofika walikuwa wanachota maji, nimesalimiana nao, wameondoka tu, sijaongea na mtu mwingine. Haya haya, wewe dawa yako inachemka, iko jikoni, bado kidogo kukunywesha. Nikasema mume wangu, kwani kuna shida gani? Wewe sema kuna shida gani hivyo hivyo. Ikafika kama juma ngapi tena, nikawa nimeenda tena kwenye maji, nikasahau simu. Kumbe yule mwanaume, yule kijana katuma meseji, njoo toka nje, nimetuma pikipiki ije kuchukue twende. Ilikuwa mida ya mchana, nikawa nimeenda kuchota maji. Anajua kama mchana sichotagi sana maji, wana kuwepo tu nyumbani. Kumbe simu bwana, yule mganga kaichukua, kakuta meseji, mpenzi wangu jamani, naomba twende kama kawaida yetu. Aha, kumbe kuna kitu mnakifanya. Nikarudi pale nyumbani, Ha, mwenzangu naona tu yupo kimya. Nilipoona simu nikachukua nikaisoma, nikaenda kuonana na yule kijana. Kufika pale tukafanya ya kwetu, nikarudi nyumbani. Kumbe mume wangu akawa amechukua ile namba ya simu, akampigia, akamwambia naomba tuje tufanyaje? Tuonane, na shida na wewe. Haya haya, akakutana sehemu. Bwana vipi, mbona unatembea na mke wangu wakati unajua kabisa nimemuoa? Akakataa. Mimi mbona sitembei na mke wako? Sina hata mahusiano naye, mbona najua kabisa wewe ni mke wako. Una uhakika? Nina uhakika. Nikafanya chochote. Bwana we blaza nenda kafanya. Haya haya, litakalo kukuta tusilaumiane. Haya haya, karudi nyumbani, akaenda mpaka kwa babake huyo kijana. Bwana, mtoto wenu mimi kitakachomkuta tusije kulaumiana. Haya, mwiteni mmwambie kabisa. Yule kijana kaitwa na wazazi wake, akaambiwa kwa wewe kwa nini unatembea na yule mke wa mtu? Alafu kabisa unamjua mtu mwenyewe mwenye mke wake yupo hivi? Kaambia mimi sitoki naye. Una uhakika? Mbona tunazisikia sikia mtaani hata kama kwamba unatembea naye? Kwani si tulishakwambia umwache huyo dada kwa sababu kashaolewa, alafu mtu mwenye aliyemuoa sio mtu mzuri. Haya haya. Kesho yake mimi tukaonana, alivyoongea na baba yake. Bwana, mume wako kanifuata, kanitisha, kanambia chana na mke wangu, litakalo kukuta tusilaumiane. Kaenda mpaka nyumbani, kawaambia wazazi wangu kwamba litakalo nikuta tusilaumiane. Mimi nikamwambia bwana, achana naye huyo, hana lolote atakalo kufanya. Tukaendelea mahusiano, mwezi ukapita. Kumbe mwenzangu mume wangu kumbe kaliweka moyoni, analisikilizia tu hapo, anasubiria sasa vitendo.
Kachukia, nasubiria sasa vitendo sasa.
Ikabidi aende nyumbani kwetu kwamba vipi, mbona mke wangu ameanza tabia za ajabu ajabu, anachepuka nje ya ndoa, wakati anajua kabisa nimemuoa, nimemlipia na hela kabisa. Akaniita nyumbani, wewe vipi, mbona unasikia unatembea na kijana fulani na tumesikia kabisa kuna pikipiki ambayo inakuja kufanyaje, kukuchukua pale. Nikamwambia mimi sawa, kuna pikipiki wewe inakuja kunichukua, lakini sio kwamba wanaenda kwa wewe kijana, hiyo pikipiki wewe inakuja kunichukua mimi, wanaenda kwenye nani kununua vitu vyangu ambavyo wananunua vitu vya nyumbani, sio kwamba wanaenda kwa huyo mtu. Wazazi wangu mimi nikafanyaje, nikakatalia. Nikarudi nyumbani, mume wangu akaniuliza, kwani wewe vipi, mbona ikishafika muda fulani hivi hapa nyumbani ndani ya masaa mawili unakuwaga haupo? Nikamwambia si huwa nakuwa nimeenda hata kwa ndugu zangu, hata kwa bibi kushinda.